Weka mawe.
Eh?
Weka mawe.
Eh?
Ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza, ni mbaya.
Ni mbaya.
Na ni unanyang'anya vipi? Mimi ndio Sifuna, weka mawe.
Weka mawe.
Ongeza, ongeza, ongeza. Weka mawe. Weka mawe, weka mawe. Ongeza, ongeza, ongeza.
Eh, ongeza kilo.
Ongeza, ongeza. Weka mawe, weka mawe. Tuko bazaar.
First floor.
Shop A12.
A12.
Eh, weka mawe.
Weka mawe.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Mbaya.
Na kesho tuko wapi ground?
So guys, niko Kitengela venye niliwaambia tulikuwa tumekuja kutembelea Irene. Ngoja kwanza usianze kupaka. Tumekuja kutembelea Irene. Irene ni mtu mwenye ako na shida ya alitolewa womb. Mtasikia story yake. For what I'm doing here ni kufanya tu ka little shopping ndio tuende nako pale muone. Si ndio? Yeah. So shopping sisi tumefanya hapa ni unga tatu ya ugali. Hii kitu tena imezima. Nini, simu imezima. Inaendelea, si ndio? Unga tatu ya ugali. Sukari kilo 2. Mchele kilo 3. Maziwa tano. Sabuni mti moja. Majani. Mafuta lita 2. Ndio? Mafuta lita 2. Na nini? Na mayai 10, si ndio?
Yes.
So, nataka niende nimwangalilie nyama, vitunguu, tomato. Tukitoka hapa na nyinyi, tuende. Irene alisema anatumianga dawa za 600 daily, 600 daily. Pia tuende pale hivyo tuone venye anapata, hata kama ni dawa za 3 days tumpatie. Alafu nitaweka hapo pia namba, kama utakuwa na anything yenye unaweza kuwa unamsaidia maybe kwa kulipa rent yake, manze tumsaidie, si ndio? Siko sawa? Yeah, iko sawa. Nisaidie sasa hiyo bag nilipe. Ingine hiyo bag tu nimekupatia. Yeah. 07. How much?
Mwenye nyama.
Yes. Chef Kaparo. Chef. Upige kichwa mbuzi hapo.
Ngoja koti hapa. Sema huku, si ndio? Sema huku ni wapi?
Arusha, Arusha Meeting Den, Kitengela. Tukielekea Tanzania.
Tukipatia customer atest.
I test.
Yeah. Soft one.
Nice.
Weka Joseph.
Yes.
Sawa.
Akumana se tua gudua.
Ni aje?
Tua.
Eh, inakuwaje?
Samano bisa. Ono ye dulu na ye jaluo.
Iko?
Rubo ne buge jaluo.
Siingie hapo kwa
Walo tua.
ya Obinna handle ya Facebook. Ana post hizo matiketi za free.
Baba juu.
Ingia Oga Obinna Facebook. So unakaa rada.
Nakuja kupazulia hapo. Utabeba kichwa kweli?
Ndio hii na iko moto.
Makosa ya nini? Sasa nitaona nini? Sijawahi ona. Nione nini? Mimi si wa kuoneshwa na vijana, nikuoneshe.
Kilo 1.
Mama.
Kwa vitu zako ndio hizo.
Nichukue.
Zote beba ni zako.
Si unamsaidia kubeba?
Siwezi beba.
Kwaje?
Siwezi kwa kuwa labda tusaidie kubeba hivi.
Leo hii.
Eh, tusaidie kubeba hivi.
Sasa nibebe kwa pesa ngapi ngapi? So guys, tumefika kwa Irene. Tumefika kwa Irene. Ni mbali. Haya. Sawa sawa.
Ah.
So guys, as you can see tumefika kwa Irene. Situation yake mulisikia, but kwa undani sana, wacha mwenyewe aseme, alafu before aendelee, I think utaonyeshana situation ya Irene ndio hiyo hivyo, onyeshana nyumba. Irene anakaa hiyo maisha, hiyo ndio maisha yenye Irene anakaa. Kuna tu mtu amekazana kunipigia na anaona tu niko wapi, alafu amekazana kunipigia. So onyeshana mpaka huku, si huku uko sawa kuonyeshana. Yeah. Sisi tumenunua hizi. Tuonyeshana rishiti kwa wapi ji? Victor Okumu ameongeza hapa 10 bob, asante. Aha. So Irene, utaambia tu watu asante nini nini, alafu waambie hali yako tukirashrash tu, alafu tuone how we can come through.
Okay. Mi naitwa Irene na nataka niseme asante cause DAPPAMAN jana alihappen kuniona kwa live yake, nilikuwa na scroll then Mungu akatukutanisha tukaongea.
Utaongeza kwa sauti.
So nasema asante cause ya wale walinisupport kwa live yake, na actually this is the second time alinivisit mara ya mwisho 2024 nikiwa na still in the same situation. Shida yangu nimekuwa diagnosed na fertility issues kutoka 2012. Nimefanya surgeries mara 8 na currently nangoja ingine.
Na shida yangu imekuwa ni ovarian cyst. Kwa hizo 8 surgeries lazima nitolewe cyst aside na fibroids, endometriosis. So the third surgery nilihave kutolewa my uterus na cervix na cyst, bado nilikuwa still na cyst. So in short niko na only one remaining ovary, my left. Na the problem niko nayo sahii, ile cyst haijafika size ya kutolewa, iko still at 3 by 3 centimeter. Ilikuwa 4, imereduce na a centimeter. So basically what I do, I sustain the pain na painkillers every day. Natumianga dawa 4 types za dawa. Nimekuwa na shida ya blood pressure ina shoot hadi 250 sometimes, ninaendanga hospitali and then I decided to document my story. Ukienda kwa TikTok page yangu unaweza ona kila kitu na evidence. Shida yenye inanikosa sahii ni pain. Hata sahii tunaongea ni kuvumilia na vumilia ndio niende nifanywe nidungwe injection ya IV. Na pia natibu infection juu ukikuwa na many open surgeries unapatanga infection in terms of UTI and the rest. That's why nakaa kwa bed sitter. Na kitambo nikuje kwa hii nyumba nilikuwa homeless. Nilikuwa na job. I'm a flight operator by profession, part of piloting. Nilikuwa na job nzuri sana last year but one, na nikakuja nikaipoteza juu ya pain, uchungu. Na vile nilienda kufanywa scan ndio tukarealize cyst imerudi tena. So kutoka last year but one nimekuwa in total depression. Sikuwa najua ati after kutolewa cyst 8 times naenda tena kutolewa ingine. Nafanyangwa open cut surgeries. Na sometimes kuna surgery sijui ni ya pili yenye daktari alisema, si ya pili, ya nne hapo, ni mingi, nafanyangwa like every year surgery. Kuna yenye daktari walisema waone kama wanaweza toa cyst nilikuwa nayo through the kitovu. Kuna procedure inaitwa laparoscopy. But hiyo siku nikaa nilifanya 2 surgeries in one day because walijaribu kutoa ikashindikana, so they had to do the open cut surgery again. Mi nimekuwa nikisurvive through strangers, I'm not going to lie. For me to have medicine and food at the same time, hiyo ni miracle kwangu. Most times it's either niko na dawa na ya chakula inakosa ama vice versa. Ukiniangalia unaona niko mkubwa, my friends hata wanashanganga how nimekuwa mkubwa juu ya hormonal imbalance. After hysterectomy, hysterectomy is the removal of the womb. Nilifura mwili, nilikuwa mkubwa na prolactin, niko na complications mingi sana zenye zinafaa tu nirudi tena theater actually. Juu unaweza bloat tumbo na hiyo pain, part of the pain ni ile ovary niko nayo imebaki side ya left na imebeba ile cyst. Ukiangalia scan inaonyesha iko the other side. So you can imagine when your left ovary is bending towards the right side na imebeba the mass. That is the kind of pain that I'm going through now. The only solution to my problem currently is to see a gynecologist who is willing to remove the cyst ikiwa at that centimeter, because SHA hata iwezi approve kama hiyo cyst haijafika 5 centimeter, wanaonanga it's unnecessary. But since I have other complications zina add to the pain, we are hoping after this scan report, I'm hoping to see a gynecologist mwenye atanisaidia to we write to SHA for them to approve, then I do the surgery. Aside from the SHA, nililipiwa tu bado na mtu.
Kama si SHA ni cash, na cash iko na over 200K. So for now ni dawa ndizo natumianga, na mi nakaa kwa hii nyumba, ni mtu bado alinilipia hii nyumba kutoka last year. Mungu analetanga watu tu kwa life yangu, mtu ananisaidia hivyo mi, yani ni Mungu tu ameniweka hai, tuseme tu hivyo, but nakuanga very lonely. I know we are supposed to count our blessings, but sometimes me will count so many losses, from being married 10 years to losing the marriage. Nimepoteza jobs mara tatu. Every time I go for surgery, hiyo job nakuja napata imeenda. Situation yangu, by the time mtu a open up, aambie mtu amsaidie, it's not easy. Nimeingia aibu na kuanga frustrated na embarrassed sana, because to convince a stranger to help you, it's not easy. Ni Mungu akiwa ameingililia aonyeshe huyo mtu kwa kweli this person is honest, they need your help. And to the ladies that reach out to me, if you have problems, especially during your end months, go to the hospital early. If I had gone to the hospital earlier, before I even had the first surgery, maybe right now I would be happy with my uterus. But it's too late. I ignored the pain that I was going through all that time until I was diagnosed with endometriosis stage 4, blocked fallopian tubes, fibroids, ovarian cysts. Nimehandle fertility problems like 4 in one person. Na ile experience niko nayo kwa akili, let me just say niko hai kwa sababu ya Mungu. Isingekuwa ni Mungu, nili attempt to get rid of myself like 3 times so far. Na every time najaribu, Mungu ananileta tu. Hata siamini niko na watu sahi wamenivisit, siamini ni chakula nimewekewa hapa, mi siamini. Jana nilikula melon for supper, I had only 4 pills left with me. And now right now naweza pika na niko na hope nitapata dawa leo. And kitu naweza sema for now, kwa hizi shida zote niko nayo ya mwili, yenye inani frustrate sana ni depression. Wanajaribu kutafuta a way of being happy, nashindwa nitakuwa na furaha aje. Nimeresort kujifungia, huwa najifungia, kunipata kwa simu ni si rahisi. Nichukue simu niongee haikuangi easy. Na siwezi danganya, sina a very strong supporting background, and I hope my friends know what I mean when I say that. And huwa natamani vitu zote nzuri zenye zinakujanga na mwanamke. I have classmates, my form 4 classmates that were reaching out to me, but let me be open and tell you the truth. I was ashamed that people from home got to know about my story. Mwanamke mwenye hawezi pata mtoto huwa na aibu fulani na huwa anajificha ficha hivi tu. So mi kwenda home kwangu naendanga ni kama mwizi, nimejificha na ninatoka kabisa, because ukikutana na your age mates unaona vile ameadvance, ako na watoto, and una feeling ni kama uko left out kwa life. Na vitu naomba ni Mungu anisaidie nikuwe strong, ni pull out through this surgery na ikuwe approved. Watu wengi wamenisaidia, they know themselves. Mungu awabariki sana and God bless DappaMan for this opportunity again. I'm very humbled. Na pia muniombee. Na if there is a doctor who can help me without any consultation fee or something, please, I'll be humbled. That is all for now.
Right. There we go. I don't have much to say as you've heard. Irene, mi kitu ndasema ni moja. Mungu yuko. Yeah. Mungu yuko. Na everything happens for the reason.
Kama kuna mtu aka hapo nje mazee anaweza come through kwa life ya Irene. Ana wifi, anategemea online ya kule nini nini, ana wifi. Installation ya wifi ni 3500. Kameza, nini ingine, kiti, meza na kiti. Actually hizo vitu niligawa na sikuwa najua. Actually mimi nilikuwa najua ulipona until venye nilikuona jana.
Mm.
Yeah. So me, I won't promise you kitu kubwa because there are a lot of people wenye wananiangalia pia.
Mm.
So ulikuwa live jana.
Yeah.
Yeah, so watu ni wengi, alafu pia nafanyanga charity but sijai kuja live kuambia watu mchangie fulani.
Mm.
Yeah. So I'll see what to do and we shall get in touch na wewe, tutakuwa tunaongea, uniambie venye kuko nini nini. Yeah, tusaidiane. Hizi ndio vitu sisi tumeafford. Si mafuta itakusukuma hivi.
Yeah, ni mingi sana. Nashukuru sana. I'm very grateful.
Hizi, so receipt ndio hii hapa.
Mm.
Alafu pia zile manguo hapa, zile zilikuwa parcel ya mtu.
Okay.
Then pia kuna nini hapa hivi. List tutaendea dawa na whatever. 07
24 801
24 072480 1.
1 187.
Aya, sawa. So guys, kwa hii video ndaweka namba ya Irene na kindly please pigia Irene, mwambie any word of encouragement. In fact, wacha nipigie marafiki wangu kidogo hapa niwaambie. Najua hiyo ilikuwa live, whatever we contributed on live ilikuwa hiyo, but acha nijaribu ku reach out marafiki wangu tuone. Kama unaweza pata TV. Nimesema TV, si ndio?
Yeah, nimekaa kutoka niachane na marriage yangu kutoka 2018. Sijai kuwa na TV, huwa naonanga tu kwa hoteli nikipita. Naweza tamani sana. Mm.
So hii video ujuangi itafika wapi?
Mm.
Nipigie niambie DAPPAMAN mazee, wacha tusaidie Irene tumnunulie ka TV tumwekee hapo hivyo. Dapper, niko na meza. Unaona tu venye bosi anafanyanga hivyo tu. So mimi sijakusaidia by the way, but hawa watu ndio wamekusaidia.
Mm. Ni kweli.
Mimi kazi yangu imekuwa tu platform na ku make sure nafika, si ndio?
Mm. Yeah.
Yeah.
Na pia si ati ni lazima nikuwe na TV. No, I'm not insisting. It was a by the way. Ameniuliza tu nikasema, hey, naweza penda. Nimekaa bila na inaweza ni distract mind kidogo. My main aim ni nipone tu. I get back to my feet and I go back to work.
Mfano wangu hapa US. Pigie. Mimi kitu naweza omba tu, najua Irene amenini, maybe amechanganyikiwa. Kwani WhatsApp yangu imeenda wapi kwa hii simu? Kama tunaweza come through na tufungulia Irene biashara, ka biashara tu. Tumfungulie tu biashara yenye hata kuwa anakuja TikTok kunini. Najua pia kuomba daily. Watu wanakujanga wanachoka, alafu wengine wanaanza kusema oh, umezoea.
Mm.
Na situation ndio inafanya. Kama Irene jana tuliona akikula watermelon, but mtu maybe mtu amuelewe anasema huyu kila siku ni kuomba. Ni situation ndio inafanga imekupush, inakuanga imekupush. Mfano wangu. Oh. Okay, sawa sawa bro. Sawa sawa. Nitakuongelesha. Tuko hapa live, tuko live na dem fulani anaitwa Irene, ako na shida fulani. Uterus, ni uterus. Uterus iko na
Tolewa.
ilitolewa.
Niko na ovary iko na cyst.
So ndio tuko tunajaribu kumraisia ka kitu aende aone. Unaenda kuona nani?
Gynecologist.
Gynecologist. Ya, anafaa kwenda kuona gynecologist. Sasa sisi tumekuja na ka shopping nini nini, nikasema hey, wacha nipigieko brother yangu huyu anaweza shtua mahali. Sasa ndio maana nimekupigia, but sasa amesema atapiga later. Acha nimpigie nimwambie tu. So sisi tumekuja na hizi bro, hii ndio shopping tumekuja nayo, mwenyewe ndio huyu hapa. Ah, ya hosi. Yeah. Hii ndio nini yake, ripoti ya latest hospital ndio hiyo. Yep. Atashukuru, hata mimi nitashukuru kwa any support yenye uta. Alafu hii ndio situation yake, anaishi hapa hivi. Yep. Thank you bro. Akifungua ata nini, ata respond with my G. Acha nipigie mwingine hapa, anaitwa Faith, my big friend. Namdungia video call. Ah, ni mbaya, ako kwa video, ako kwa call. Nipigie nani mwingine? Hao ni watu wangu wa nguvu wenye ndawacall baadaye. Acha nichokoze Saboni. Unajua Saboni? Unajua Saboni brand? Saboni. Saboni brand huwa anashonanga manguo. Guys, sikieni venye bosi anasema. Kwani hayuko online? Hapana, anafaa kuwa online. Bosi unafaa kuwa online. Shika simu. Shika simu. Hayuko online guys. So, kabiashara kokote kama ni kuuza manguo, kibanda, nini nini, kwanza afanye akijishikilia hapo, sisi tutashukuru. Na namba yake soma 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 soma.
0724801187.
Ya, rudia.
0724801187.
Ukikutana na hii video na ikutouch, unaweza mtumia anything. Ukikutana na hii video na ikutouch, na umesikia tu kila kitu, naweza sema niko na ka TV hapa, Irene ndio hii. Ukikutana na hii video na imekutouch, unasema Irene, kiti na meza ndio hii hapa, Na mattress pia.
Na mattress.
Yeah.
Imeharibika.
Na mattress.
Chini.
Yep. And cha nipigie hosi, hii hospital manzee, hospital yangu hii tubakita
Na in case niadmitiwe next week naweza kuja. Kuna possibility.
kuadmitiwa.
Eh, nikiona daktari next week.
Sawa, utaniambia. Tia simu inalia, nishike simu. Tuma ako busy. So in charge, huu ni in charge wa Renya Rosary Mission Hospital. Nitaongea nao alafu tuone venye kutakuwa, si ndio?
Sawa.
Yeah. So guys, pia kwa matibabu bora mufike Renya Rosary Mission Hospital. Wako wapi?
Iko wapi?
Wako Utawala.
Okay.
Yeah, wako Utawala. So once tuongee nao tutaona venye unafika utibiwe alafu urudi.
Nitashukuru sana.
Aya, so nilikuwa nasemaje, anything yenye utasupport na Irene na kwa namba yake sasa. Mimi nishajitoa kwa mkono yangu, sasa ni kwa namba kwa mkono ya Irene. Mimi ni mtu mthrough by the way, mimi ananiambianga, atakuwa ananiambia nimefanyiwa, hata ile time pia namba yake alikuwa ananiambia nimetumiwa hapa kaso. So guys, asanteni sana manze kwa kusimama na Irene, kwa ule yote mwenye amesimama na 10 bob, 20 bob, 30 bob, it has never been easy. Hiyo 10 bob yako ndio imefanya leo Irene anaweza kula apate sukari, sabuni, nini nini. Na pia usisahau kusubscribe, like, comment and share. Irene, Mungu.
Barikiwa, utapona.
Barikiwa sana, asante.
Sawa sawa.
Yeah.
Ya leta sasa nikutumie hiyo kichele yako, balance yako yenye imebaki hapo karibu shilingi 1620 na kitu. Itakusaidia, si ndio?
Yeah.
Ya, so tukiingia live tena kama tutakutana, tutaambia watu wangu wafanye kitu.
Nimeshukuru sana.
Sawa?
Yeah.
Sawa sawa. Na usikose kujia vitabu hapa Nuria. Tuko Bazaar Plaza, first floor, shop number A12, Moi Avenue. Kwani we ni nyang'anya vipi?
Ndani ndani.
So, simeona venye ameniwekelea mawe kwa mwili, si ndio? So huu ndio mdozi wa Nuria Bookstore. Tuko Bazaar Plaza, first floor, shop number A12. Kila kitabu yenye unataka manze unaipata hapa hivi. Zikuwe ni business books, unataka kuanzisha biashara, kuja Nuria Bookstore uchukue kitabu. Usianzishe tu biashara fua, bora unataka kuanza biashara. Ukikuja Nuria Bookstore utachukua kitabu na itakuguide. Watu wale wa self esteem, mtu akikuchokoza kidogo usharuka. Kuja Nuria Bookstore chukua kitabu ya kucontrol emotions zako, si ndio bosi?
Kabisa.
Yep. So tuko na law books. Manze, before uchokoze mtu, before uende uibe kitu ya mtu, kuja Nuria Bookstore usome kitabu cha sheria. Mayai inakufunga hata kuliko mtu mwenye ameiba ng'ombe.
Kabisa.
So kuja Nuria Bookstore uchukue kitabu. Alafu wale wa Kristo kama mimi pia tuko na Bibles pia ziko hapa mingi sana.
Yeah, kuna mabiblia.
Yep.
Yeah.
Kitabu gani ingine waambie pia?
Daily Bread, si mnajuanga Daily Bread. Tuko na for this year ambayo unaweza soma every day one verse from the Daily Bread. Tuko na all these books in. These are all Kenyan fiction. As you know that sisi ndo tuna champion African books. Tuna promote Kenyan and African books. This is African fiction, Kenyan fiction novel zote imeandikwa na Mkenya. Utaipata hapa, hii side na hiyo side yote. Kama unataka classics, classics ile kali kali kina John Kiriamiti, My Life in Crime, My Life with a Criminal, My Life in Prison, Son of Fate na pia Sinister Trophy. Zote tuko nazo za John Kiriamiti. Ngugi wa Thiong'o tuko nazo. Also we have international books, hizi zote unaziona.
Watu wananiuliza sana notebooks za kunia akienda meeting.
Notebooks tuko nazo hapa na planners hizi zote. Kuna planners, kuna notebook mpaka chini na hii shelf ingine tuko nazo hizi zote. These are planners and these are notebooks ambayo you need to get them and then it will help you now plan your day well. Kuna vitabu kama hizi za journal, hizi za madem tuko nazo. Tuko na what is it called? Kama hizi ambazo zinakuja na coloring. So if you buy this journal unapata na pencil moja na colors, crayons. So tuko na pia na coloring books if you want coloring books. So these are all planners ambayo inakuguide every day, every single day. Na hapa sasa ni business books. Venye DapperMan amesema, these are all business books that you need to read.
Yep.
This is an exceptional book. Unafaa utafute usome, inaitwa 48 Laws of Power. These are 48 Laws of Power, na hii kitabu chake pia ingine inaitwa Laws of Human Nature. So karibuni sana, karibu Nuria, karibu Bazaar first floor shop number 12. Na Nyali pia tuko na branch mahali inaitwa Links Arcade. So you guys can visit us both in Nyali na pia in Nairobi, which is first floor Bazaar shop number 12.
Bila kusahau tunafanya delivery worldwide, sio countrywide, worldwide. Wewe hata nunua tu kitu yoyote uone, tutaleta itakufikia. Sawa sawa. So bosi, sisi tunaenda Kitengela.
Yes. Asante.
Kitengela tuko na msichana mwenye alitolewa womb, haezi zaa.
Yes. Wa.
So yesterday tulikuwa live mpaka saa 7 za saa 9 za usiku. Tulimchangia 7000. So tunaenda kufanya shopping. The reason why tunamchangia, alituonyesha amekula watermelon peke yake. So tukasema nini nini, nikasema ni sawa, wacha tuchange. Then nitaenda pale kwa bosi pia nimwambie. So chenye atatoa hata kama ni so. Alafu nimeona pale visodo pads.
Visodo I think zimebaki tu kidogo, but tutazileta next week. Unaweza sawa, unaweza chukua tatu hivi.
Hizi tuchukue mbili pia tumpelekee. Yep.
Mbili tatu hivi.
So huu ndio mdozi hapa. Chenye atasema kwa kamera kitafika. Alafu mkuje mnunue vitabu by the way.
Na kesho pia kuna hiyo boxing. Ni kesho?
Vurugu. Inaitwa vurugu.
Ni vurugu. Inaitwa vurugu.
Bado uko kwa majembe ama uko wapi?
DJ Afro ako.
Mimi hata sijui. Sikuwa nafuatilia but naonanga ndo
DJ Afro ndio mtangazaji.
Itakuwa ni alright.
Itakuwa wapi Kasarani?
Kasarani kuanzia saa 10.
From what time?
Oh, jioni.
Yep.
Kesho saa 10. Mkuje Kasa muenjoy local boxing. Come support Kenyan boxers and also come support the promoters kina Oga Obinna, so that at least ikuwe successful and those boxers as well wapate kitu ya kwenda nayo nyumbani.
Yep. Yep. Na boss ungechukulia hata watu wawili ticket.
Ah, mimi niko sawa.
Kina chief Zuleka.
Chief hayuko, Chief ako Mombasa.
Ah,
Anafanya activation huko.
next time utachukulia hao.
Hayuko. Ah, hata mi nitajaribu ku attend. Sijai attend boxing matches, but I will attend one of these.
Kuja, kuja. Sawa sawa, tukutane Kitengela.
Yes.
So boss umesema unamnunulia nini?
Asante sana. Mi sijui, mi nitapatia hiyo pads.
Ah, pads. Sasa pads atakula pads.
Nitapatia pads, nitapatia pads.
Weka mawe, weka mawe.
Hakuna, nitapatia pads.
Pads. Sawa sawa, tunaleta pads kutoka Nuria Bookstore na sukari.
Yes.